Sumbawanga TV na mimi ni Misi Mwasenga. Leo bana tuko na wasanii wa sanaa ya uigizaji ambao wanafanya shughuli hii hapa mjini Sumbawanga, na leo nataka tupige nao stori mbili tatu ili tuweze kuangalia changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo, pia tuangalie soko la sanaa kiujumla kwa bwana, mambo vipi?
Fresh.
Jitambulishe, jina lako, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Robert Haonga. Mimi ni msanii wa filamu. Nacheza serious film, pia nacheza comedy.
Okay, wewe unapatikana wapi kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania napatikana mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Napatikana Sumbawanga Manispaa.
Okay. Bwana, kiujumla kazi ya sanaa kwa mkoa wetu wa Rukwa unaizungumziaje?
Kazi ya sanaa kwa mkoa wetu wa Rukwa naweza nikasema bado hatujafika pale tunapopahitaji. Kwa tunategemea, bado tunaendelea kupambana kwa sababu tunataka tufike pale. Yaani tunataka tufike juu zaidi. Ikiwezekana Mungu akijalia, pengine mkoa wa Rukwa uje uwe topu kwenye mambo ya sanaa hapa Tanzania.
Kwa vigezo vipi labda ambavyo unaweza ukatuaminisha kwenye hilo, yani kwamba mkoa wa Rukwa ifike hatua uwe topu, yeah, kwenye masuala ya uigizaji?
Kwanza kigezo cha kwanza ni upambanaji na ushirikiano. Kwa saizi kitu tunachokitengeneza ni ushirikiano kati ya wasanii wote waliopo hapa manispaa. Lengo kubwa ni kwamba tutakaposhirikiana tunaweza tukafanya kitu ambacho kiko strong, tofauti na ile kila mmoja anafanya kivyake, anapambana kivyake. Na pia tunataka tuwashawishi watu ambao wanaitazama sanaa ya filamu wajue kwamba kuna kitu kipo, sio kwamba sanaa ya filamu labda imekufa au ipo tu mikoa mingine huko kama Mbeya au Dar na mikoa mingine. Hapana, tunataka tuwaonyeshe kwamba kuna wasanii wako nani, wako Sumbawanga, ila bado haujafika muda tu wa kuonekana na kuonyesha vitu vyao.
Okay, pia tuko na jamaa yetu hapa na yeye ajitambulishe, yeye ni nani?
Okay. Kwa majina mimi naitwa Bobzilla, ni napiga mishe za comedian.
Okay, vipi kwa soko la comedy labda kwa mkoa wetu unalionaje?
Upande wa comedy kwa hapa Rukwa naona haliko vizuri kwa sababu nadhani wanaocheza comedy watakuwa wachache.
Changamoto kubwa unafikiri ni nini ukilinganisha na Dar es Salaam? Kwa mfano Dar es Salaam tunaona waigizaji wa comedy wako wengi sana, hata wa mikoani wengi wanakimbilia sana kwenda kufanya sanaa yao ya uigizaji wakiwa Dar es Salaam. Labda kwa upande wa mkoa wetu wa Rukwa, unafikiri nini ambacho kinakwamisha wasanii wengi wanaonekana wachanga kila siku, pamoja na kwamba wameanza kitambo sana kwenye nani hii sanaa ya uigizaji hasa wa comedy?
Hapo naweza nikasema kwamba kitu kikubwa ni kuto kusapotiana, na kitu kingine mtu unaweza ukawa na idea lakini ukimpelekea mtu anakupa idea tofauti, yaani anakuharibia ile idea ambayo ulikuwa nayo na anakutengenezea kitu kingine ili aweze kucheza yeye.
Okay. Pia labda kwa upande wa soko, wewe unalizungumziaje soko la sanaa kwa mkoa wetu wa Rukwa?
Kwa mkoa wa Rukwa mimi naona soko la sanaa bado liko chini sana.
Kivipi labda?
Kwa sababu kwanza wasanii wenyewe mitaji hatuna. Watu tunafikiria kufanya kitu kikubwa lakini mtaji hatuna. Na kumpata mtu ambaye anaweza kukudhamini kufanya kitu fulani, hao watu hatuwapati. Lakini watu wasanii tuko vizuri, unaweza wa kupiga comedy au unaweza wa kuigiza ukatoa movie yako nzuri, lakini kumpata mtu ambaye anaweza kukudhamini akakufikisha sehemu fulani, hiyo hamna. Kutokana na kipato chetu au kazi yetu ambayo tunapiga ni ngumu sana kuweza kufikia kile kipato ambacho unaweza ukahandle kwa upande wa usanii.
Kwa upande wako wewe kama msanii, labda ulishawahi kutafuta mtu yote ambaye anaweza akakudhamini? Lakini pia masuala ya mpaka mtu afikie hatua ya kudhamini inategemeana pia na kiwango chako cha uigizaji. Labda kwa upande wako hiyo ikoje?
Kwa upande wangu naona iko kawaida, na kuna baadhi ya watu wawili watatu nimewahi kuwafuata ndio waweza kuonesha kazi zangu, unaona, lakini walichukulia hizi. Kuna baadhi ya watu hata kama ukimtumia linki mtu hawezi kufungua kwa sababu anajua dogo tu mambo yake ni yale yale. Lakini kuna baadhi ya watu wengine ukiwatumia linki wanatazama. Kwa mfano kama hivi karibuni nimetoa video mbili, kwa sababu kila baada ya siku 5 huwa naposti video moja. Kwa hiyo ni mtu kifuatilia pale unaona kazi zangu. Lakini
Bwana, kwa upande wa soko la filamu hapa mkoani Rukwa inaonyesha kwamba kuna changamoto kubwa sana. Labda nyinyi mnafikiria ni kufanya mabadiliko gani ili wale ambao ndo walaji wa vitu ambavyo mnavifanya Labda mmejipangaje yani ili kuhakikisha kwamba soko linakaa sawa kama mikoa mingine?
Cha kwanza kabisa, kwanza sisi kama wasanii tunataka tufanye vitu ambavyo viko bora ili tuwaforce, yani tuwalazimishe wale ambao ndo watumiaji in short, kwamba wavutike na kazi zetu waanze kutufuatilia. Hicho cha kwanza. Alafu cha pili pia tunajitahidi kutoa elimu na kuwashawishi wale wapenzi wa filamu kwamba bwana, hebu jaribuni kwa sapoti wasanii wenu wa nyumbani, wanaweza. Msiwafuatilie tu wasanii wa nje, hata sisi wa ndani tunaweza tukafanya vitu ambavyo ni vikubwa, na pengine tunaweza kutangaza mkoa wetu katika mambo mengi mengi tu. Yawezekana hata nani vivutio vya utalii wangekuwa wanatutumia kama sisi wasanii, twende tushiriki tutangaze nani vivutio vya utalii, lakini support kama hizo sometime unakuta kama hazipatikani hivi.
Okay.
Ila
Sasa mi nafikiri labda ninaweza nikakuuliza kwamba ulishawahi kuwafuatilia watu au tuseme watu kiujumla ambao wanahusika na masuala ya utalii hapa kwenye mkoa wetu wa Rukwa, kwa sababu pia kuna vivutio vingi ambavyo vipo. Ulishawahi kuwafuata na kuwaeleza hayo mambo wao, na kama ulishawafuata wao wanasemaje kuhusu hilo?
cha kwanza kabisa kitu ambacho niliamua kufanya, nilianza kwanza kutafiti. Kwa saizi niko kwenye tafiti, nataka nijue vivutio vyote vya utalii vilivyopo hapa, alafu nianze kufuatilia sasa, kuwafuata wao wenyewe kwamba mimi ni msanii, nafanya kazi yangu ya sanaa, hivyo naombeni basi mnipe fursa, mnisapoti, mnishike mkono kwa popote pale mnapoweza, ili niweze kufanya nini, kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Tunaweza tukapata watalii wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Okay, kwa upande wa mkuu wa mkoa Joseph Mkirikiti, ni kiongozi ambaye analizungumzia swala la utalii hapa mkoani Rukwa kwenye vivutio vyetu kama Kalambo Falls na vingine vingi, na hilo swala amelipa kipaumbele kikubwa sana, na kama labda hujabahatika kumsikia akiwa anazungumzia hayo maswala, hasa ndo nakupa taarifa hivi, labda umejipangaje? Kwa sababu inaonyesha kwamba unatamani kukutana na watu ambao wanaweza kusapoti kwenye hilo hapo, ili uweze kushiriki katika kutangaza vivutio ambavyo vipo kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Wewe kwa hilo unalizungumziaje?
Kwanza kabisa mimi najikubali kwamba mimi ni mpambanaji, japo sijafikia malengo ambayo nayatarajia. Kitu ambacho naweza nikakifanya, nina uwezo wa kushawishi wanachuo wa vyuo mbalimbali wakawa wanapenda masuala ya utalii. Nadhani hata hivi muda si mrefu tulikuwa tunahitaji kufanya swala la utalii, lakini sema kuna baadhi ya mambo yakaingiliana kutokana na uongozi wa Lukoso, yani umoja wa viongozi wa vyuo. Tulikuja tukakaa tukaona ngoja kwanza tufanye nini, ile inaitwa Misi na Mr. Rukwa. Ile lengo lote lile pale kwamba tutakayempata, tutakaowapata wale mamisi na mamista, basi tuombe uongozi wa nani wa manispaa utusaidie katika kufanyeje, katika kutangaza vivutio kupitia wale wa nani mamisi na mamista tutakaowapata, watusaidie angalau waende wakatangaze. Pia na sisi wasanii tupewe fursa humo humo, twende tukatangaze vivutio vya utalii. Uwezo wa kushawishi wanachuo na raia tunao, tunaweza.
Okay, labda kwa unaweza ukazitaja kwa majina hizo filamu ambazo tayari mmeshazicheza.
Filamu ya kwanza inaitwa Kifo Changu, filamu ya pili inaitwa Sio Haki, ya tatu inaitwa Morgana.
Vipi, labda kwa ambaye anahitaji kuziona hizo kazi zenu na anazipataje?
Filamu ya kwanza ambayo ni Kifo Changu, mtu anapohitaji kuipata anaweza akaingia kwenye chaneli ya Kavumba Zigamba, iko online kwenye channel ya Kavumba Zigamba. Lakini filamu ya pili ambayo inaitwa Sio Haki yenyewe trailer ndo ipo mtandaoni kwenye channel ya Kasole TV, lakini CD zipo za filamu yenyewe nzima. Mtu anapohitaji filamu ile itabidi aje achukue nani CD yake, ataenda ataitazama.
Okay, turudi kwa jamaa yetu hapa mchekeshaji.
Yeah.
Okay, bana, sasa
Na
labda kwa upande wako wewe una uzungumziaje uongozi wa mkoa wetu wa Rukwa katika kusapoti vipaji? Vipi, wanasapoti, na kama hawasapoti una lipi la kuambia ili waweze kusaidia kuinua vijana wenye vipaji hapa mkoani kwetu?
kwanza kabisa ni ngumu mtu kuweza kukusapoti kama hajaweza kuona kazi ambayo unaifanya.
Na kazi hiyo lazima iwe bora ili mtu aweze kuwekeza sehemu fulani. Siku zote mtu hawezi kuwekeza sehemu ambayo hawezi kulipa. Kwa hiyo nadhani bado ipo kawaida, kwa sababu hata wasanii wenyewe lazima uwe na bidii ya kutafuta baadhi ya vitu, umeona? Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema kwamba kama sisi ambao tuweza kujitolea kama hivi, tunaomba msaada kwa yeyote atakayekuwa tayari, atakayevutiwa na kazi zetu, basi anaweza katutafuta hata kwa email au kwa namba za simu.
Okay, pia hili swali linawagusa wote. Humu mitaani kumekuwa na vijana wengi wenye vipaji. Tunawaona wana vipaji vikubwa sana lakini hawajawahi kuonekana popote kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao kokote kule hawaonekani, lakini tunaona tu mitandaoni. Labda una ushauri gani kwa vijana kama hao?
Vijana kama hawa nadhani wanaweza kumtafuta mtu ambaye ameweza kufanya labda interview sehemu yoyote ile, au hata mtu kama hawa ambao wanakuta na shoot kama makameramani kama John Davy au akina Director Suna, mtu anaweza kumfuata. Lakini vijana wengi tuna vipaji, sema tu kitu kingine unakuta mtu naogopa. Na anaweza kaongea na mtu, bwana mimi kipaji changu ni kitu fulani, lakini mtu akakuonea wivu akasema usijali dogo nitakusaidia, lakini ikawa imeisha. Ukimtafuta kwenye simu anaanza kuleta chenga. Hiyo nayo inakuta ni changamoto pia.
Vipi labda kwa upande wa jamaa yetu hapa?
Kuhusiana na vipaji vilivyopo mtaani, mi cha kwanza kabisa nachokiona kwamba mtu ana kipaji yuko mtaani. Cha kwanza ni ile fursa ya kupata, wanakosa fursa, hicho cha kwanza. Na labda mimi ningewashauri kitu kimoja kwamba unapojiona una kipaji, hebu jaribu kutafuta fursa na kutafuta nani connection. Kwa sababu tunachotafuta sisi ni connection. Hata mimi niko hapa bado natafuta connection kwa sababu sijatimiza malengo yangu. Na nilikuwa sifahamiki, nilikuwa sijafanya kazi yoyote, lakini kutokana na ile bidii ya kutafuta connection, ndio maana leo hii hapa naonekana niko hapa na nimefanya baadhi ya kazi zangu. Kwa sababu wewe kama ni msanii una kipaji, unajua kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Tolu Mnyama au Kings Kasole anafanya filamu, alafu unashindwa kwenda kumfuata kwamba blaza, mimi sijafanya kazi yoyote ila napenda sana kufanya nani sanaa na nimekuona wewe ukifanya fanya kazi zako nimeziona ni nzuri, naomba unisapoti basi kwa popote unapoweza. Unashindwa kufanya kitu kama hicho kwa sababu ya uoga wako, basi utakufa wewe, utakufa na uoga wako. Siku zote nakwambia uoga wako ndio maskini wako. Mimi hapa huwaga nina tabia ile ya kusubutu. Ndio maana hata wakati nafanya uzinduzi wa filamu ya Sio Haki, niliamua kufanya usubutu. Yani sikutaka kwamba eti nikae tu eti kwamba nafanya uzinduzi. Nikaona ngoja niende nikajaribu kutafuta watu ambao watakuja kunisapoti. Kwa sababu watakapokuja wakaiona kazi yangu, najua nitapata connection. Kwa mfano, nimefuata makampuni mengi tu hapa mkoani. Nilipeleka barua, wengine watakuwa ndo walipuzia, lakini najua nilifikisha. Na hapo nilikuwa sijafanya kazi, yani kazi ambayo inaweza ikawashawishi na hawajaziona kazi zangu, lakini nilienda kusubutu. Lakini kwa baadaye wao wenyewe walipuzia, wakija kuangalia kazi wanaona he was serious. Unaona, alikuwa serious kabisa. Kwa nini ningeenda hata kumsupport huyo? Anaanza kutamani yeye mwenyewe kukusupport, sio kwamba umshawishi, unamshawishi kupitia kazi.
Okay, bwana nashukuru sana. Naomba tu muwage watazamaji tufikie mwisho.
Mi nashukuru sana ndugu mtazamaji wangu, mi nakupenda sana na pia naombeni mzidi kunisapoti na kunifuatilia katika chaneli yangu ya Kasole TV. Kwa msanii yoyote anayehitaji kufanya kazi na mimi, kufanya kazi na kundi la Swax Talent, anayehitaji kufanya filamu yenye combination yangu mimi na Bobzilla, anitafute. Anayehitaji kufanya kazi na John David, John David anawasupport watu wengi, wasanii wengi. Kama wewe una kipaji na uko serious, basi usiogope kumfuata, unaweza ukamfuata. Mimi nawashukuru sana wanisupport. Nawapenda sana.
Okay, vipi kwa jamaa yetu labda una lipi la kuambia watazamaji?
Mimi kwanza kabisa ni shukrani zangu za dhati. Kikubwa wazidi kutufuatilia. Umeona, mimi kwa majina natumia Bobzilla. Ukiingia YouTube, Instagram, Twitter, Facebook natumia Bobzilla. Kwa hiyo kuna kazi zangu pale, kila baada ya siku 5 huwa na post video mpya. Lakini kitu kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, lakini nipo na mkali wangu hapa tunashirikiana naye. Kwa hiyo usihofu, vitu vingi, vitu vikubwa vitakuja muda si mrefu. Asanteni.
Na mtazamaji wa Sumbawanga TV, huu ndio mwisho wa mahojiano yetu na hawa wasanii wetu ambao Wapo hapa mkoani Rukwa, ila tu usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ya Sumbawanga TV. Na mimi ni Misi Mwasenga, the hottest boy in town.